Akaniambia kama uamini nitumie link, nikamtumia hiyo link ya Wanjera na nilikuwa naona pale na 904,000.
Mm. Mm.
Baada ya masaa 5 akaniambia cheki. Kucheki ikawa imepiga milioni. Kwa hiyo ndani ya masaa 5 zimepigwa zile viewers 96,000.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo jamaa akaniuliza vipi, are you in? Kwa maana unataka tupige mzigo biashara naenda.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikafikiria, lakini nikasema mwisho wa siku hii ni kama najidanganya tu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikasema kama kuna wasanii wananunua viewers, hii haijakaa poa, kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa natoa maoni kama mdau, kama msanii pia. Sasa unajua bwana, kwenye mitandao kuna watu wao wana catch feeling too faster, hivi na hivi, kwa hiyo ikawa kama vurugu, mwingine wewe unamsema fulani nini na nini. Nakumbuka nikakutana mpaka na Salam, akawa ameniambia hakuna kitu umeniuzi kama kuongelea swala la viewers.
Mm.
Nikamwambia kivipi?
Hapo namzungumzia meneja wake Diamond.
Manager Diamond, manake mara nyingi yeye huwa tunaonana.
Mm.
Hakuna kitu umeniuzi kama kuzungumzia swala la viewers.
Mm.
Nikamwambia kivipi? Manake lazima ulikuwa unamzungumzia Diamond. Nikasema kwa nini unasema mimi namzungumzia Diamond? Umeelewa?
Mm.
Kwa nini umesema mimi namzungumzia Diamond? Mimi nimetoa maoni yangu. Inaelekea wewe ujiamini. Umeelewa bwana? Jamaa anasema inaelekea wewe ujiamini ndio maana. Nikamwambia sio swala la kujiamini, mimi nilizungumza fact. Kama video imekaa mwaka mzima ina viewers 900,000, afu ndani ya masaa 5 mtu kakupigia viewers almost 100,000 wengine.
Mm.
Kwa hiyo ina maana alikuwa na uwezo wa kukupigisha milioni ndani ya siku 2 au 3.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo vitu vinawezekana. Alafu hata sasa hivi ukiingia Google sio vitu vya uongo ujue. Hata ukiingia Google sasa hivi how to buy viewers zinakuja na nini kibao zinakuonyesha pale.
Okay, wewe umewahi kununua viewers?
Umeelewa? No, sikuwahi kununua. Yani kwa hiyo hiyo ndo nilinunuliwa sasa na jamaa
Yani
Au
kama
nilichoelewa ni kwamba yeye alitoa story, jamaa akamtolea mfano kwamba bana na inawezekana kwa
inawezekana.
inawezekana mimi kwa sababu si nilibisha.
Ah.
Akaniambia inawezekana na akaniprove kwa kunipa wale viewers.
Ah.
Kwa hiyo sasa hapo ndio ile vurugu nini na nini, wengine kwenye mitandao atakuja una lolote, unaona wivu, sijui nini na nini, mwenzio sijui viewers wake.
Mm.
Jamani, mimi sijamsema mtu.
Mm.
Na mimi naamini kuna watu pia wana fan base zao, umeelewa bwana?
Yeah, true.
Kupata viewers wengi sio kitu cha ajabu, kwa sababu tunaona wapo wasanii ndani nje ya nchi, hivyo vitu vinawezekana. Sikumuaccuse mtu.
All right.
Yeah.
Okay.
Umemzungumzia hapo Salam ambaye ni manager wa Diamond. Ukaribu wenu ukoje?
Mimi Salam kwanza alikuwa mshikaji wangu kabla, wakati mimi tuko ushikaji na D, na Salam alikuwa ni mshikaji wangu mimi naweza kusema, na tulikuwa na ukaribu sana, na ukaribu wetu ulichangiwa zaidi na AY.
Mm.
Umeelewa? AY ndo alinitambulisha kwa ukaribu na Salam naweza kusema, na tukawa tunafanya kazi kwa kushirikiana, na hata AY alinisaidia kupata collab na J Martin, ambapo Salam naye alikuwa miongoni mwa watu walokuwa wanamconvince J Martin kufanya hiyo collab, because AY alimwambia tu J Martin inabidi ufanye na Ommy, na Salam naye kwa sababu alikuwa muda mwingi ndo yuko na J Martin kwenye gari na nini, akawa anajaribu kumconvince bwana fanya Ommy, mpaka jamaa kweli akakubali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukatengeneza mahusiano yetu zaidi mimi na Salam, umeelewa? Kwa hiyo ilivyotokea tena mimi na D hatuongei
Na tatizo ilikuwa ni nini?
la
Wewe na D. Yaani kitu gani kilitokea? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanafahamu mlikuwa ni watu ambao mko karibu kwa namna moja ama nyingine, tofauti na sasa hivi.
ndio.
Ni kitu gani kilitokea kati yako wewe na Diamond?
Unajua siku zote kumekuwa na maneno yanazungushwa, imekuwa hivi, imekuwa hivi, lakini mimi nimejaribu kukaa kimya kwa muda mrefu na sikutaka kuongea chochote. Nafikiri hizi interview kama watu wananisikiliza kwenye interview nyingi, sijawahi kuongea kitu chochote kibaya wala kusema sijui hivi na hivi, umeelewa? Sasa nilikuwa naamini tu upepo mbaya umepita, mambo mengine yanaweza yakatokea baadaye mkaongea.
Mm. Mm.
Si binadamu bwana, watu hawaongei na baba zao wazazi na wazazi wao, itakuwa sisi, umeelewa bwana?
Mm.
Lakini vyanzo vilikuwa ni vingi vinafatana fatana, umeelewa? Vyanzo vilikuwa ni vingi vinafatana fatana. Unajua ushikaji wetu mimi na D sio wa leo, naweza kusema. Yaani mimi nimekuwa mshikaji na D, mimi naimba top band, Umeelewa? Mimi naimba Top Band, D hajatoa hata ile nenda kamwambie, ambayo nyimbo ilokuja kumtangaza. Sisi tulikuwa washikaji. Umeenda mpaka mimi D ametoa nyimbo yake ya kwanza, umeelewa bwana? Na yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wananiconvince mimi niachane na mambo ya bendi niimbe kama solo artist ili nijitangaze.
Kama solo artist.
Kwa hiyo ikifikaga ile point watu kusema Ommy anamuonea wivu, anamuonea jealous, D lo inaniuma kwa sababu gani? Kuna mambo mengi na kuwa nayakumbuka kwamba kwa nini umuonee wivu au umuonee donge mtu ambaye kwa kiasi moja ama kingine pia anaweza akawa na mchango fulani katika maisha yako, hususan katika career yangu, umeelewa? Kwa hiyo D mwenyewe kaniconvince mimi nifanye kazi kama solo artist nini na nini. Kweli nikaanza na mimi kurekodi na nini na nini kwamba poa, ipo siku nitaachana na mambo ya bendi na nini. Kwa hiyo ikaenda ikaenda na tulikuwa ni watu ambao tunaishi kama ndugu, hatufichani chochote. Yaani mimi nilikuwa siwezi kutoa nyimbo mpaka nimsikilizishe. Akiniambia kali ndo natoa ujue. Yaani namuamini. Na yeye halikadhalika lazima bwana hii unaionaje? Tunaenda studio, tuna share ideas na nini na nini, umeelewa? Lakini mambo yakawa yanaenda yana change taratibu. Unajua mtu anavyozidi kuwa mkubwa, kuna vitu, mfano kuna kwenye mambo ya timu watu wanaongezeka na nini na nini. Siku moja kwanza akaja akaniambia, da, siwezi kusema nani alimwambia, lakini mmoja ya watu wake ambao yuko nao anasema, unajua bwana kuna nani yani amemtaja huyo mtu, ananiambia fulani bwana ananiambia sasa hivi inabidi niwe makini kwa sababu unajua wanaona kama ule ukaribu wetu na nini na nini, labda mimi nakupeleka mpaka kwa waganga wangu.
Okay.
Ya umeelewa bwana, kupeleka mpaka na yani yeye ananichukua bibi anipeleka kwa waganga, kwa hiyo anamwambia bwana angalia jamaa asije akakupita ujue huu mziki, usilete ushikaji kwenye mambo ya mziki ujue.
Kwa hiyo nani anampeleka mwenzake kwa waganga?
Wewe unamwona no, mimi namwamini Mungu kila siku, naamini kwamba riziki
Umewahi kwenda kwa mganga Ommy Dimpoz? Kwa nini watu wanapeleka maneno ya design hiyo kwamba kupelekana kwa waganga?
sasa unajua mtu huwezi kumzuia, mtu anaweza kusema chochote, ushanielewa bwana, kutokana mambo ya waganga, sijui uchawi, ni vitu vinavyotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo sometimes kwenye mafanikio unaweza ukahusishwa, usipoambiwa unaenda kwa waganga unaweza kuambiwa unauza unga. Unajua kuna mambo mengi ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa namwambia, lakini wewe mwanangu, wewe una akili kichwani, wewe watu hao unafanya nao kazi na nini, kwa hiyo isiharibu ushikaji wetu wala uhusiano wetu. Umeelewa? Lakini kadi tunavyoenda naona kama kuna vitu naanza kupewa distance hivi. Sijui unanielewa? Naona kuna kitu kama napewa distance. Nitakupa mifano. Kuna kipindi mimi ilikuwa siwezi, yani mimi siwezi kufanya kitu chochote, lazima nimwambie mshikaji. Nitakupa mfano mmoja. Mimi nishamchukua D, nikamwambia twende studio, ukasikize ngoma yangu ya Tupogo, nishauri vipi? Yani nilikuwa kama nimejaribu aina mpya ya muziki, kwa nilikuwa na hofu. Nataka nimsikilize bwana vipi unaweza ukanishauri chochote?
Umeswitch.
Nakumbuka tumetoka kumwaga marehemu Mangwea, tukaenda mpaka studio. Umeelewa? Tumefika studio, tukasikiliza nyimbo, tulikuwa washikaji wengi siku hiyo, tukasikiliza, akaniambia da mwanangu hichi chuma, trust me nakwambia. Da, nikamwambia ni uwezi amini, watu wote wameniambia ni ulivyoniambia wewe, basi kweli hit. Umeona imani? Jamaa akaniambia basi haina noma. Mbona? Akaniambia, nikamwambia je, nataka nimlete King Malu aje kupiga saxophone kwenye nyimbo. King Malu yule ile alikuwa apiga saxophone tarumbeta ile. Akaniambia, nikamwambia unaonaje hilo wazo, kwa sababu naona kama tupige aina fulani ya muziki. Hiyo noma mwanangu. Poa poa. Nimezunguka kama baada ya wiki narudi studio, mimi mwenyewe nilikuwa mitaa yangu, mitaa ya Masaki. Nikasema ngoja nipite kwa Makochali hapa one time. Umeelewa? Sina hili wala lile. Nimefika studio namkuta Diamond yuko na King Malu wanapiga saxophone kwenye nyimbo ya nini, My Number One.
Kuna ngoma ya nakumbuka ile ngoma pia na
Umeelewa? Kwa hata mimi nimeingia studio mtu kashtuka kwanza. Bwana vipi? Unajua na bibi nimeona na mimi nimuite King Malu nini anipigie hivi na hivi. Nikamwambia haina noma mwanangu, fresh. Nikamwambia basi mwache na yeye leo anipigie na mimi ili tusimsumbue tena. Umeshanielewa? Lakini baadaye unajua kama binadamu kuna vitu kidogo vitakuwa kama kuna nini, nikajiuliza kama kwa nini labda pengine labda alikuwa ana wazo kama ile.
dishi limecheza.
Sikutaka kujiuliza mengi. Unajua sometimes ukijiuliza mengi utaenda far zaidi, nikauchuna tu.
Au na yeye amependa vile.
Sasa Sasa wakati pale naona anamwambia Marco, nichomee nyimbo kwenye CD balance nini kila kitu kimaliza, mimi nataka kusafiri kesho. Sasa muda anaondoka studio nikamwambia vipi mwanangu, kesho kwani unasafiri? Hamna, nilikuwa namzuga tu Marco, safiri wala nini. Basi poa, haina noma. Kesho yake naona anapost picha yuko kwenye ndege. Nikajiuliza, usimemuuliza jana kama anasafiri? Si mwanangu bwana, au sio bwana? Simemuuliza jana kama anasafiri, akanijibu asafiri, lakini nikasema anyway labda safari imetokea ghafla, you never know. Ushanielewa? Akaondoka. Kuondoka, mimi kuna mshikaji wetu mwingine naweza kusema anaitwa Halima, kama sister yetu nini, Halima Kimwana. Akawa ananiambia vipi Dika kuaga anaenda kushoot video na nini na nini. Sema sasa mimi mwenyewe kimoyoni najiuliza, mbona kama nime nani hapa, kama jamaa hajaniambia afu kama anaenda kushoot na nini. Of course inawezekana ni haki yake, unajua sio lazima kila kitu aniambie. Lakini nikawa kidogo najiuliza maswali, mbona kama nilimuuliza? Ujue ningekuwa sijamuuliza nini? Mpaka nilimuuliza lakini hakuniambia chochote. Nikasema poa, anyway haina noma. Akarudi, nyimbo ikatoka na mimi nikaalikwa kwenye launch, nikaenda fresh nini na nini, umeelewa bwana? Haya. Ikaja tena mimi mwenyewe katika kutaka kujiongeza kusema kwamba huyu mwanangu, na siku zote niko najitahidi kufanya ngoma zangu nini na nini, ila ushikaji wetu upo, sitaki kuonekana kama kwa sababu mimi mshikaji wangu fulani na ana power fulani, labda tufanye ngoma hivi na hivi. Na ndio maana unakuta sisi hatuna collab ya mimi na D. Tuna collab za kukutana kwenye Lekadutigite, sijui kwenye nyimbo ya nani ya Victoria Kimani ya Duli, hatujai kufanya nani ya pamoja.
Ya Duli.
Kuna time mimi naenda kwenye Afrima, yeye anaenda kwenye tuzo za Afrima. Nikawa namwambia mwanangu, mimi na visa ya Marekani, naweza kujikatia ticket na hoteli nikajigharamia, nataka twende wote, ili mradi ukifika kule hata unitengenezee connection ya mtu yote, kwa sababu saizi wewe wanakujua, si namba 1 ishalipuka tayari, wewe wanakujua.
Kajifunze.
Kwa hiyo unaweza hata ukanitafutia chawa yoyote tu pale nipige naye, kwa sababu lengo kujitangaza. Poa, haina noma mwanangu. Sasa kila siku nikiuliza safari lini, naona mtu anaingilia huku anatokea huku. Safari lini mwanangu, anaingilia huku anatokea huku. Dakika ya mwisho nikamuuliza, kuna jamaa ambaye alikuwa ametuma ticket. Umeelewa? Jamaa yetu ambaye alikuwa ametuma ticket ya, yani ile watu wa Afrima walimtumia huyo jamaa yetu. Kule jamaa yetu nilimwambia bwana, mimi naweza nikaja na D yuko au sio? Tunafanya mchakato huu afu tuangalie kama tunaweza kupata collab na niko. Jamaa akaniambia wewe vipi? D nishamtumia ticket. Ticket yake jamaa alinipa, nimemtumia ticket. Vipi wewe ushakata ticket? Anambia mimi mbona hajaniambia? Kama Zali natoka studio THT nakumbuka. Na nakutana naye Kinondoni pale kwenye chips. Bwana vipi shwari inakuwaje? Bwana safari vipi? Mwanangu yani sina uhakika wala sijui kama nitaenda, nafikiri siendi. Sasa nikawa najiuliza hapa nimedanganywa na nani? Nikasema anyway poa. Na nikawa napiga mahesabu kwamba huyu lazima aondoke kesho kwa sababu sherehe kesho kutwa. Kesho yake asubuhi bado nikapanga mpaka vitu, lakini nasema kama akisema chochote nishampanga mtu wangu mmoja wa ticket hata KLM pale faster tu. Nimchezeshe nini? Anipe ticket. Nikamwambia bwana
Sema hilo tangazo utalilipia. Ehe. Hiyo kampuni ya ndege.
Okay. Bana, sorry. Bana, inakuwaje? Naona simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi. Baadaye simu haipatikani. Yani kama kufika masaa yamepita mengi, jioni anakuja kunicheki yuko transit South Africa. Mwanangu ilitokea ghafla nini na nini na nini. Kwa hiyo nikasafiri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajiuliza nikasema hapa kuna staili za kupunguzwa tu. Kibinadamu ujue lazima uchekeche, umeshanielewa? Na hapo nikikuunganishia na kwambia mambo mengi ambayo mimi nachoweza kusema kwamba mtu yeyote anaweza kuniataki kwa kusema kwamba huyu jamaa labda anamchukia mwenzie kwa sababu ana mafanikio. Mimi nimekuwa loyo kuliko hata mashabiki ambao sasa hivi wananitukana mpaka mimi. Lakini mimi nimekuwa loyo kwa jamaa kwa muda mrefu sana, yani kwa kujifanya. Kila mtu hapa katika industry alikuwa anajua Ommy alikuwa kama begi. Ommy alikuwa anaonekana kama sio msanii, anaonekana kama mpambe kwa Diamond, lakini mimi niko kama siasikii. Sababu naona huyu mwanangu watu hawajui tulikotoka, umeshanielewa bwana? Siwezi mimi, jamaa ananunua pikipiki yake ya kwanza, sio gari.
Ananifuata home, tunaenda zetu kwenye mitikasi yetu. Umeelewa? Tunaenda zetu kwenye mitikasi yetu. Njiani tukikutana na kilima, kwa sababu kipikipiki kidogo mimi nashuka. Pikipiki tunaisubiria, naisubiria mbele, tunaendelea na safari. Kwa hiyo hata leo hii akifanikiwa mimi nakuwa pia proud kwa sababu najua haso zake, umeelewa? Kwa hiyo mtu akisema eti kwamba mimi namchukia, mimi nakupa mfano mmoja. Salamu alinipigia mimi simu kuniambia kwamba David anakuja kwenye fiesta ya kwanza, unataka kolabo? Nikamwambia poa, lakini safari lazima unilipe. Nikamwambia poa, maana hamna kusindikizana kwenye utajiri, tulikusaidia kwenye J Martin, sasa safari lazima ulipe. Nikamwambia poa, haina noma. Shingapi kuna huku? Nikamwambia bwana, mimi nita afford $3,000, nitakulipa wewe, unganisha fresh, si mziki bwana, wote tunatafuta tupate hela.
Mm.
David wameshakuja, wamefika hapa. Mimi nakumbuka nilikuwa na show Maisha Club.
Mm.
Naenda Maisha Club kwenye soundcheck, Salamu ananipigia, "Oya vipi? E bwana, mshikaji wako naye anataka hii collab." Ah, nani? Diamond. Na amesema yuko nani, nimewaambia $5,000, amesema yuko tayari kutoa. Nikamwambia ah, basi kama yeye yuko tayari kutoa haina noma, mimi si nishafanya na J Martins, wanakuja na kina Iyanya na nani, basi haina noma, mimi tafanya hata na Iyanya, mwache yeye afanye, haina haja ya kugombania collab kwa sababu wote sisi kitu kimoja tu bwana.
Mm. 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 Mm.
Uwezi amini. Mimi nikaenda mpaka hotelini pale kwa sababu kina Iyanya walikuja na kipindi kile Iyanya alikuja na Techno kama pia producer amekuja na setup ya studio ya hoteli. Kwa nikasema mimi nitapiga hata na Iyanya pale. Kufika nikakuta D ameshamaliza makubaliano na nani, washafanya THT nyimbo na yuko hotelini ameshafanya tena na Iyanya.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nikasema basi kama kashapigana wote haina noma. Na bado sikuongea sehemu yote wala sikusononeka sikunungunika. Nikasema akifanikiwa yeye ndio yale yale.
Mm.
Umeelewa? Na ndio maana hata ile safari ya Afrima hayo makolabo alikuwa tayari ameshatokea, na ndio maana nilimwambia vile, lakini akashindwa kwenda na mimi. Nikasema basi fresh.
Kwa hiyo so far mimi jinsi ambavyo nimeelewa ni kwamba hakujawahi kutokea ugomvi kati yako na Diamond, ila kuna kupunguzana hizi ambazo ukaamua kurudi nyuma ili uweze kumove mwenyewe.
Umeelewa? No, hujai kutokea ugomvi, lakini kuna vitu kuna zile yani kwa sababu kila ukijitahidi unaona kama kuna time tumeenda South Africa, mimi nimejitolea nauli yangu kila kitu changu, yeye ameenda kwenye MTV. Umeelewa? Na mimi nimesema ngojea niende na mwanangu nafikiri tulikuwa wote dozen, unakumbuka eh?
Nilikuwepo ya. Yeah.
Nimejitolea, nimejilipia kila kitu, acha twende, hata ile niko na mwanangu, lolote linaweza kutokea, binadamu unajua eh?
Mm.
Anaweza ataka kushika mkono bwana huyu. Mimi huwaga namwambiaga kitu kimoja, wewe sikiza, wewe nitambulishe mimi msanii wako.
Wewe utamaliza mwenyewe.
Yaani mimi naambia wewe nitambulishe mimi msanii wako, sio issue. Na mimi mwenyewe zamani wakati sijashoot hata video ya Nainai, nilikuwa ananiambia hii ngoma unatoa lini, naambia sina hela mwanangu, kama vipi wewe ni sign mimi au sio?
Mm.
Mimi yani mimi ndo ningekuwa msanii wa kwanza basi msanii wake.
Mm.
Lakini yote hayakutokea huko mwanzo, umeelewa? Na tumeenda kule MTV siku moja tumekaa hivi ndani nini na nini, jamaa ananiambia bwana inabidi utupishe nini tuongee hapa, maana alikuwa anaongea na mameneja zake nini. Lakini baadaye nikajiuliza, kwa sababu mimi nilikuwa mimi mwenyewe labda pengine akilini mwangu nilikuwa nimeweka kwamba huyu ni mshikaji wangu na hatushindani, lakini pengine unakuta akili ya mtu mwingine anaona kwamba hapa hakuna swala la ushikaji, hii kazi na tunaweza tukaja kupitana au nini, unaelewa, mentality ziko tofauti. Kwa hiyo sasa ukiangalia chanzo kabisa ilikuwa ni maswala hayo. Kwa hiyo ilivyotokea swala la mimi kwenda kushuti Wanjera, ndio ikatokea sasa kama sababu. Unajua ile Wanjera imetokea ni sababu by the way.
Ulifanya makusudi kumweka Wema Sepetu as a video queen kwa sababu ulijua kipindi kile alikuwa na tofauti na Diamond, na wewe pia ukaribu wako na Diamond ulianza kuwa kupungua.
Hapana, sio kwamba nilifanya makusudi. Wema mimi ni mshikaji wangu siku nyingi. Mimi naweza kuambia wao ushikaji wangu mimi nao ni kwa mimi mshikaji wangu Wema kimpango wangu, na D alikuwa pia mshikaji wangu kimpango wetu.
Mm.
Umeelewa? Na hata wao wakati wanakutana, mimi mwenyewe Wema ashawahi kuniambia, umeelewa bwana, wakati huo Wema alikuwa shemeji yangu kwa mtu mwingine, siwezi kumtaja nani.
Mm. Mm.
Anyway, inaweza hata kusema ni Chaz Baba.
Mm.
Siku moja Wema ashawahi kuniambia, Shem, yule rafiki yako unakuaga naye aisee ametoa nyimbo nzuri naipenda sana, ndo nenda kamwambie.
Mm.
Sawa.
Mimi narudi hadi namwambia Die bwana, sasa unajua hapo mnamuongelea Wema Sepetu, ujue mwanangu Wema ngoma yako anaikubali.
Mm. Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo Mpaka ikaenda kweli wameanza mahusiano, na nataka nikwambie even their first kiss mimi mwenyewe niko nashuhudia. No, sasa si mambo ya kiss bwana, ilikuwa kwenye gari.
No.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba walikuwa ni washikaji zangu, hata kama yeye angegombana na Wema hainizuii mimi kuongea na Wema. Wema ni mtu smart, hajawahi kunikosea. Kwa nini nigombane naye? Kwa hiyo nilienda naye kushoot video, kila mtu anajua Wema ana fan base pia. Umeelewa? Unapomweka kwenye video yako, kwa nini mastaa wa Marekani Beyonce kashamweka Usher kwenye video yake? Kwani hamna watu wengine wa kuweka? Kwa sababu anajua Usher naye ana fan base, itamsaidia. Kwa mimi nilimweka Wema kwa sababu yeye ana fan base na nilijua kwamba itakuwa na impact fulani. Umeelewa?
Tetesi ambazo mimi niliwahi kuzipata kutoka kitaani ni kwamba wakati umeenda kushoot na Wema Sepetu South Africa, ile video ya Wanjera, Wema tunafahamu wote kwamba alikuwa hana mahusiano mazuri na Diamond, na inasemekana kwamba wewe ulikuwa unajiweka kwa Wema Sepetu ama Wema Sepetu alikuwa anajiweka kwa Ommy Dimpoz.
Ndio.
Kipi ni kweli hapo?
Sio kweli.
Umewahi kuwa na mahusiano yoyote na Wema Sepetu mbali na urafiki wa kawaida?
Mimi nimeongea tena, nakwambia hapana, tuje kuwa na mahusiano, na nataka nikwambie hata Wema alikuwa na bwana kipindi hicho, na ilibidi amuombe ruhusa hivi na hivi, bwana, hii tunaenda kushoot hivi na hivi hivi na hivi, umeelewa? Alibidi ampange jamaa, ndo akakubali. Na kwenye hiyo safari tulikuwa watu wengi, Idris nani, watu wengi sana, umeelewa? Because hata script ya video kunisaidia kuiandika alikuwa wakazi, naye nikamlipia nauli nikaenda naye, umeelewa? Kwa hiyo watu walikuwa wengi na nimeenda naye kama mshikaji wangu kabisa. Tumeenda tumechukua apartment mbili, umeelewa? Kila mtu kachukua chumba chake, yani tumeishi ile kama kawaida, tukafanya video. Sasa nikaja kwa siku moja Salam ananiambia, Di anacho mind, kwa nini hujamuaga wala hujamwambia kama unaenda kushuti na Wema wakati wewe mshikaji wake? Nikamuuliza Salam, kwanza Di alianzisha utaratibu, yeye akiondoka akienda kufanya kitu chochote aniagi, aniambii chochote. Nikajua ndo utaratibu mpya tena. Kwa hiyo tena mimi nikifanya mbaya, umeelewa? Kwa hiyo nikasema, nikajua ndo utaratibu mpya, na kweli mpaka siku na usafiri usiku wake nilikuwa naongea naye kwenye simu, umeelewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo nikasema sijui kwa nini yeye ameamua kuongea hivyo, lakini hilo sio swala, kwa sababu hii ni kazi. Mimi nimeenda naye yule dem kufanya naye kazi tu. Kama swala la picha sijui ni na nini hivyo, hizo ni hype tu ambazo hata yeye huwa anazifanya kila siku. Kwa hiyo haijalishi sijui nini na nini na nini, umeelewa bwana? Ndio maana nikasemaje, kuna swala liko kwamba mtu kama ametafuta sababu. Hem, niambie, Wema amekuwa na mahusiano na watu wangapi wengine ambao leo hii bado unaona D yuko nao close? Kwa nini mimi tu eti nilivyokuwa na mimi ndo tatizo?
Umeona basi? So
Nye mna miminyio fulani.
kabisa. So ukaribu wako na Diamond na jinsi ambavyo mlikuwa before mpaka ikafikia hapa katikati, kila mtu ameenda kivyake, unafanya kazi sasa hivi kuna team Ommy Dimpoz, kuna team Diamond, saa nyingine team Ommy Dimpoz inashambuliwa na team Diamond, team Ommy Dimpoz inashambulia team Diamond, unajua zile.
Umeelewa?
Na hizi zimeanza kipindi cha
Anyway, mimi kwanza sina timu kiukweli. Na watu tu wananisupport. Unajua ile watu wanakusupport, na naamini kuna watu wengine hata wanapenda tu wanamuziki wengine lakini wananisupport. Sina ile as a team kabisa, team, unanielewa? Yaani na crew yangu PKP ambayo iko free kwa mtu yoyote kuweza kusupport ambacho anaona kama hichi kinafaa kusapotiwa, lakini sina timu as a team kwamba haya jamani katukaneni safari hii.
Tim mziki mzuri ni nani?
No, yani hiyo ni hizo sometimes ni hashtag tu unatumia. Lakini kusema kwamba timu mziki mzuri haimaanishi kwamba eti labda ni timu mpaka mashabiki zetu wenyewe wanaimba mziki mzuri, hapana. It's just
Doesn't
Katika story, I mean katika post za juzi samani ya Kennedy, ya post ambayo alipost Diamond baada ya wewe kuposti ambayo inahusisha wewe kupumulia, kumradhi kutumia hilo neno kama nitakuwa nimekuudhi, lakini ni kweli ukaribu wako na Diamond ulikufa baada ya kumwambia Diamond akupumulie, na kama alivyosema Diamond kuwa anakusitiri Ommy Dimpoz. Hii maana yake nini? Kwa sababu kipindi cha nyuma pia Nay wa Mitego aliwahi kuzungumza hivyo hivyo.
Kitu nachoweza kusema
Inakuathiri vipi hii pia?
kwanza katika zile post, mtu kama ameamua, mtu anapoamua kuongea kitu, mtu akuchagulii tusi. Unajua anaweza kusema akutukanae hakuchagulii tusi.
Akuchagulie sisi, yeah.
Na nachoweza kusema ni kwamba unapoingia kwenye mziki kuna vitu vingi unaweza kukumbana navyo. Moja hapo ni mambo kama haya, maneno maneno na nini, lakini wewe ili mradi unajijua wewe ni nani na unafanya nini, haiwezi kukuumiza. Na lazima uwe pia mstaarabu, kwa sababu unaweza ukatumia kitu hasira ukapanic, ukajikuta wewe ndio umetoka nje ya mstari zaidi, kwa sababu kama unavyojua mama zetu hao wanapenda ujana, wanapenda vijana, wako Instagram na umu. Unaweza ukajikuta umepata hasira, umemDM mama wa mtu, kesho mtu anarudishiwa anakukuta wewe tena na taulo, kumbe huyu nayemwambia nayempumulia, kumbe baba anaambia haya, shikamoo anko.
Wale.
Unamaanisha nini sasa? Ndio maana nasema mambo haya, unajua kashfa. Mtu anaweza akakuchagulia tu kashfa. Mimi siku moja nimetaka kugombana na mtu, na hapo siongei na D, kaja mtu na gazeti lake, nyinyi wasanii wapumbavu, sorry kwa kutumia hili neno, mnaendekeza vitu vya kishirikina. Vipi? Kwenye gazeti lile la Udaku, siwezi kusema gazeti gani, limeandika kwamba jamaa kila Jumatano analala na mama yake ili mradi awe maarufu, awe na mafanikio.
Du.
Kwa hiyo ukiangalia ile kauli unaweza kuona kabisa hii ni kauli ya kutengeneza. Lakini kuna mtu yeye anaamini akishasoma kwenye gazeti. Kwa hiyo sometimes unapoitoa kauli huwezi kujua itamuathiri mtu kwa kiasi gani. Pengine itamuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna mtu yeye ataichukua ile kauli kiushabiki. Umeelewa? Hata hapa kwenye comments mimi naweza kuzima comments zangu kwenye Instagram hapa, lakini nimeziacha, na ukisoma comment unaona kabisa mwingine anakutukana, we shoga, we ni, lakini as long as mimi najijua mzima, hainiasi. Kwanza hamna tusijipye, imeanza kutukanwa mimba mpaka anatukanwa mtoto, we toka hapa.
Ije kuwa wewe. Anyway, kwa ambacho nilikuwa nimekielewa dada.
Umeelewa? Kwa hiyo hamna tusijipya.
Kwa ambacho nilikuwa nimekielewa, kupitia tweet yako ya jana, Dimpoz uliandika, ulimtaja Salam, si ndio?
Yes. Ndio.
Ukasema I say kumbe Salam kila siku unavyonibembeleza tuyamalize na mwana kumbe na kutuma kweli nyie professional. Yaani ni kwamba inavyomaanisha au inavyoonyesha ni kwamba huwa Salam anakupiga sound bana yaishe tu. Yaani wewe ndo anakulainisha wewe.
Yaani hiyo naweza kusema kila siku mara nyingi cycle yetu inafanya tukutane. Kwa hiyo nakuaga na FA, AY nani, tukikutana hata AY ananiambia wewe vipi nyewe unajua washikaji bwana mnajuana, kwa nini simalize matatizo yenu nini na nini? Naambia bwana kama ikitokea tutamaliza. Salamu ananiambia wewe sikiliza, mpigie. Mimi kila siku nakwambia mpigie simu mwana mmeyamalize. Umeelewa? Hadi juzi shahidi Sheta, niko mimi na Sheta, Salam karudia hiyo kauli, nikamwambia Salam, kwa nini unalazimisha mimi nimpigie simu? Kwa nini hausemi labda twende sehemu fulani tukutane tuyamalize? Kwa nini unasema mimi nimpigie simu? Kwani mimi nimemkosea nini mpaka nimpigie simu?
Na hujawahi kutuma mtu.
Au nimwambie vipi?
Na hujawahi kutuma mtu.
Na nikamwambia kwa nini kila tukiongea kauli zako unamtreat mtu labda kama huyu ni Mungu mtu? Umeelewa? Sisi wote binadamu. Umeelewa? Sisi wote ni binadamu. Inawezekana kuna swala hili pengine mimi nayoyaongea na yeye ana yake ya moyoni anayaongea, au alikuwa na pengine hata jana ameshindwa kuyasema. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwezi ukaenda straight useme mpigie mwenzio muyamalize. Kwa hiyo yani umempa ule uspecial. Nikamwambia hata kama ni msanii wako ni nini, mimi na wewe kuongea na wewe tu inatosha pia. Sio lazima tuendelee kuongea. Kwa hiyo hata lile swala la kusema nimetuma watu waniombee sijui msamaha sio kweli. Hata mimi nimeshangaa kwa nini wameongea hivyo.
Wakati uko na Diamond akiwa mchizi wako sana, ulikuwa na ukaribu huo na Alikiba the way ambavyo unao right now?
Ali, nataka nikwambie kitu kimoja. Ali mpaka anafanya naye nai nai alikuwa anajua kama mimi D ni mshikaji wangu. Mpaka Ali kwenye gari yake alikuwa anasikiliza akamwambie, na alikuwa tunaenda sometimes studio, yani alikuwa fresh kabisa. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hata matatizo napohisi yalipoanzia, kwa sababu Ali alifanya nyimbo ya nani ile Ukilala Lala Salama ya Diamond. Wakati ameenda kufanya Ukilala Lala Salama, Diamond alikuwa studio, na studio kisa cha kwenda kwa KGT kurekodi studio, kwa sababu nilikuwa naenda naye mimi tunafuatilia nyimbo ya Nai Nai mixing, umeelewa, ambayo nimefanya na Ali. Kwa hiyo yeye akatengeneza nyimbo inaitwa ile Ukilala Lala Salama. Ali akamshauri D, sikiliza kama vipi kuna nani fulani hivi uweke hard lips ile ukilala lala salama ukisinzia. Yani kuna sauti alizokuwa na D akamwambia Ali, basi kama vipi ziingize hizo sauti. Ali akaingiza zile sauti.
Kuziingiza zile sauti nyimbo kweli ikawa inasikika yani vizuri, unasikia zile hard lips za Ali na nini. Wakati ile album ya D inatoka, D akaenda akatoa sauti za Ali, akaingiza yeye zake bila kumwambia Ali. Kwa Ali naye kama binadamu akakasirika, kwa sababu kwa nini hukuniambia? Si unaweza kuniambia tu. Kwa hiyo japo hilo naweza kusema ni tatizo dogo walikuwa wanaweza kulimaliza. Kwa hiyo vitu vingine vikaendelea na vingine vimekuja kutokea. Unajua mambo yanakuzwa zaidi, na sasa hivi kuna mambo ya matimu na nini na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Personally wewe kama Ommy Dimpoz, unafikiri hizi timu zinasaidia kukuza mziki wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine?
Kuna aina mbili, tukizitumia kwa positive ways zinasaidia, in negative ways zinatuua, kwa sababu inafika time mtu yuko lazima ampigie kura msanii wa nje ili mradi amkomoe msanii wa hapo, kwa sababu hayuko katika timu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anajua anachoangalia mapenzi. Mfano sisi Simba tumeenda kwenye mechi na Yanga tumevunja viti, lakini bado tukaona kwamba ilikuwa haki yetu kuvunja viti. Wakati lile ni kosa. Lakini sasa tunaona hamna, Yanga wamezidi, marefa wanatuonea, tumevunja viti.
Umewahi kukaa na Alikiba mkadiscuss hii issue? Yaani kuzungumzia masuala ya timu.
Kiukweli mimi nataka nikwambie, hata ukikaa na Ali, ujue Ali yeye sio muongeaji sana mara nyingi. Mtapiga tu ma story mengine na nini na nini, umeelewa? Na mimi nishajaribu zamani, nakumbuka hata siku moja nimekaa na D, nikaa namwambia, hata jana nimeshangaa kusikia kwamba anasema kashaitisha show. Sijui sasa kama hapa katikati labda kama waliongea na watu wa Ali. Lakini mimi nakumbuka nishafanyaga effort yangu mwenyewe, nishamwambia kama vipi itengenezwe show, tumeelewa bwana, ya yeye Ali na mimi pale kama chambo vile nafungua, umeelewa bwana. Lakini hilo swala nikaona limeshakuwa gumu, linashindikana, umeelewa? Lakini sasa hivi kama watu wakitaka kutumia timu in positive way kutengeneza biashara, fursa iko kubwa, na naamini wadhamini hawawezi kukataa kuweka hela wakikaa nao chini wakiongea.
So you good to go manake.
Mimi sina tatizo bro, kwa nini niwe na tatizo? Umeelewa? Sina tatizo.
Yeah.
Sio hiyo, hata leo hii tumedemo hapo, weka sauti.
Kazi kazi.
Mimi napiga kazi. Mimi sina tatizo, na nataka niwaambie watu wanaosikiza, huu ni mziki una uwanja mpana sana. Uwanja ni mkubwa. Kila mtu anaweza kufanya mziki na akatengeneza hela. Wote sisi asilimia kubwa ni watoto wa kimaskini, tunategemewa na familia zetu, tunategemea tupate hela kwenye huu mziki. Kwa hiyo mziki hautakuwa watu 6, 7, 8 au klabu ipige nyimbo za watu 4, 5. Yaani kusiwe na figisu figisu. Huyu sijui kafanya hivi, huyu nifanye hivi, labda ujipanikishe. Mimi naweza kukuambia kwa sababu kuna time lazima ujitengeneze, ujue kama labda mimi ni legend, nishafanya vitu vikubwa, huna cha kuprove. Umeelewa? Huna haja ya kupanic, kufanya hivi, kufanya hivi, nini na nini, labda kwa sababu sometime kauli zingine kama hizo uliokuwa umeniuliza, jamaa amepost hivi, watu wanakuangalia ujue wewe kama role model, wanaangalia umefanya vitu vikubwa, lakini kuna mtu mzima pengine alivyokuwa na umeongea vile amekudharau moja kwa moja, anaona kwa nini huyu ameongea hivi. Ya, kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mtu unakuta sometime lazima ufikirie kama wewe msanii na kioo cha jamii.